Je, mawaziri ya William Ruto wanafanya kazi kulingana na katiba? Kitu cha kwanza, mawaziri ya William Ruto wamechanganyikiwa na kazi ya kufanya. Hii kutokana na rais mwenyewe alianza kuweka mawaziri na vilevile kuwageuza katika kazi yao mbalimbali. Mawaziri ambao wameweka mtu kama waziri wa afya wa sasa Aden Duale alikuwa wa kwanza aliyekuwa waziri wa ulinzi, akakula pesa wanajeshi, akafukuzwa hapo, akarudishwa, akakuwa waziri wa mazingira, akakula pesa ya miche tena, baadaye akatolewa hapo, akawekwa waziri wa afya na hajasomea. Sasa hii kazi ya mawaziri inaenda kusambaratika kwa sababu ya William Ruto, na hawa ndio macho ya serikali. Mawaziri wakikosa, serikali imekosa. Mimi ombi yangu kwa William Samoei Ruto, ongelesha mawaziri yako na vilevile uweke watu ambayo watakuwa wanafanya kazi kulingana na katiba. Ya pili, ni kweli ODM inaweza kusimamisha mtu uchaguzi ujao. Mimi kulingana na hii naunga mkono kubwa kuwa ODM iweze kusimamisha mtu kwa sababu rais aliye sasa ameshindwa na kazi, na sisi kama Gen Z tunasema hivi, mwaka uchaguzi ujao utakuwa na timu mbili, Tanga Tanga Tumbai and Gen Z Tumbai. And what we are going to combine, we as a youth, we are going to rearrange so that we can able to be represented. If ODM is going to represent somebody, kama kuna mtu mwenye atakuwa anasimama na mgombea wa chama cha ODM, sio mwingine bali ni Raila Amolo Odinga, arudi aweze kusimama ili William Ruto aende nyumbani. William Ruto ameshindwa na kazi, tunataka watengane ili waungane na Gachagua, kazi iendelee. Tumechoka na yeye. Na vile vile tunasema hivi, sisi
Oda, oda, oda. We, bwana tusikize mwalimu. Kama unataka kusikiza mwalimu.
ya tatu, kwa sababu ya hali ya anga.